Yesu ametuonya tukae katika mkao wa kula wa kumsubiri kila muda na kila dakika. Ina maana ya kwamba ndugu Mkristu, natamani nikwambie ya kwamba ukae katika mkao wa kula, ujitakase kila muda katika moyo wako, katika midomo yako msitoke ila, na ulimi wako usitende dhambi. Uwe msafi, kwa sababu Bwana mwana wa Adamu akija kutuchukua akukute huko safi. Ndio yule atakayechukuliwa, aliyekuwa mtakatifu ndio atakayechukuliwa, na yule atakayekuwa si mtakatifu ndio atakayeachwa. Ndio Biblia inavyoimba. Kwa hiyo bila shaka maneno haya yanakuhusu, yanawahusu watakatifu wa Kristo ambao wametwaliwa kutoka miongoni mwa waovu katika Kristo atakapowaita waaminifu wamjie yeye wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Kristo atawaita watakatifu wake, atawanyakua watakatifu wake, kwani kitakachokunyakuliwa si jengo, ni kanisa. Kanisa ni ile mioyo inayomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Ndio hiyo itakayonyakuliwa kwenda hewani au kwenda mbinguni kwa lugha nyingine. Kwa maana hiyo ametusii sisi walio ndani ya Kristo tutakasike mioyo yetu, ili wakati wa unyakuzi wa kanisa nasi tunyakuliwe kama wabibi harusi. Kwani Paulo alisema ya kwamba anakwenda kumtafutia bwana harusi, bibi harusi aliyekuwa sahihi, na bibi harusi aliyekuwa sahihi ni kanisa. Tusomapo Yohana 14 na mstari wake wa 3, Yohana anaimba Injili ya Yohana 14 mstari wa 3 anaimba, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakapokuja tena nitawakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ina maana kama Yesu anakaa mbinguni na sisi watakatifu tutakwenda kukaa pamoja na yeye. Kwani alisema katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wake wa 3, amekwenda kutuandalia mahali atakapokaa nasi tuwepo. Ina maana watakatifu au kanisa, mahali Yesu atakaokaa na kanisa vivyo hivyo ndi mahali itakapokwenda kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasisitiza haja ya mshangao atakao wapata waamini juu ya kuja kwake. Kutakuwa na mshangao.